Ikiwemo ilmu al-Quran, ameisoma vizuri na kwa ufasaha mzuri, lakini pia ameweza kusoma ilmu tafsiri al-Quran. Kama haitoshi, amesoma somo la historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maarufu tunaita somo la sera. Kama haitoshi, alibahatika pia kusoma somo la akhlaq, lugha ya Kiarabu pamoja na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa taarifa ambayo tumepewa na mlezi wake, mwalimu wake marehemu Sakina Juma Mshana, alikuwa ni katika wanafunzi walioonyesha umahiri mkubwa, na kwa muda mfupi tangu aingie pale Izzuddin alionyesha maajabu makubwa katika namna ya kuweza kuyapokea yale alikuwa akifundishwa na mwalimu wake. Na ilipofikia muda, baada ya kuwa yuko katika hali nzuri ya kielimu, tawi kuu la Izzuddin likafungua tawi namba 2, kwa maana kwamba madrasa namba 2. Na madrasa hii kwa uwezo ambao marehemu Sakina Juma Mshana alionyesha, akawa amekabidhiwa kuwa ni mwalimu katika darasa hili la pili, na alhamdulillah ameifanya kazi hii kwa weledi na ufanisi mkubwa na kupelekea kuweza kuwatoa wanafunzi kadha wa kadha ambao kwa sasa wengine ni walimu katika jiji la Dar es Salaam chini ya matawi ya Izzuddin pamoja na mjini Moshi. Kwa hivyo, kwa taarifa ya kielimu ya Mufti Sakina Juma Mshana, hiyo ndiyo taarifa yake fupi. Tukiingia eneo la pili, namna ambavyo Sakina tumemjua katika fani pia ya utangazaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakumbuka mwaka wa 2006 redio yetu Sauti ya Qur'an ilipata changamoto ya kuondokewa na baadhi ya watangazaji. Kwa hivyo basi pakatakiwa sasa kufanyike juhudi ya kuweza kupata nguvu nyingine ya watangazaji ili kuliendeleza gurudumu la redio Sauti ya Qur'an. Na hapo ndipo ambapo marehemu Sakina Juma Mshana aliipata nafasi hii chini ya usimamizi wa mkurugenzi wetu wa redio Sauti ya Qur'an, mzee wetu Sheikh Juma bin Hemed, pamoja na fundi mitambo Alfan. Hawa ndio waliopokea na kuweza kumfundisha katika baadhi ya mambo ambayo kwa hakika yamemweka katika hali nzuri na kuwa mtangazaji bora. Lakini baada ya harakati za kule mjini Moshi, kama binadamu na kwa utaratibu ambao tumeuzoea, kuna wakati unatafuta changamoto nyingine. Kwa hivyo marehemu Sakina Juma Mshana aliamua kusafiri kutoka mjini Moshi na kuja hapa katika jiji la Dar es Salaam mwaka 1998, na alipofika hapa aliamua kujiendeleza kielimu katika taasisi ya World Muslim Congress, ambapo alipata bahati ya kukutana na watu mbalimbali, miongoni mwao ni mama yetu mtangazaji wetu Bi Asma Mkwama, ambaye kwa sasa bado ni mtangazaji wa redio yetu hii Sauti ya Qur'an. Kwa upande wa mahusiano, marehemu Sakina Juma Mshana alipata bahati katika uhai wake kuolewa, lakini Mwenyezi Mungu hakuikadiria ndoa hii iweze kudumu, akawa ametengana na mume wake na hakupata pia bahati ya kuwa na mtoto. Ukhti Sakina Juma Mshana alifariki tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2023 miladia, ikiwa sawa na tarehe 9 Shawwal 1440.
Hijiria, siku ya Jumapili, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, taratibu zilifanyika kwa hapa Dar es Salaam kuweza kumsafirisha hadi nyumbani kwao kwa ajili ya kuweza kumsitiri. Na hivyo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka wa 2023 siku ya Jumatatu, marehemu Sakina Juma Mshana tulimzika rasmi ikiwa sawa na tarehe 10 Shawwal mwaka 1444 Hijiria wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Athari ambazo ameziacha Ukhti Sakina Juma Mshana kwa kweli hatuna uwezo wa kuzizungumza zote, lakini tutoshe kusema kwa ufupi, alikuwa ni mtu ambaye amelitekeleza lile jukumu ambalo sisi wote ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumetakiwa tulitekeleze, kuamrisha yaliyokuwa mema na kukataza yale yaliyokuwa mabaya. Kwa hivyo moja kati ya kazi yake kubwa ambayo kwa muda wa takriban miaka isiyopungua 20 ndani ya Radio Sauti ya Qur'an alikuwa akihamasisha na kuwakumbusha watu na Waislamu kadha wa kadha swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepukana na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Lakini kama haitoshi, aliitumia nafasi yake vizuri ya kuwa mmoja kati ya watu wenye ushawishi. Aliweza kufanya juhudi kubwa kwa ajili ya dini tukufu ya Kiislamu kwa kusimamia ujenzi wa madrasa iliyoko Magole, ujenzi wa msikiti ulioko kule Mbande, lakini pia alifanya juhudi mbalimbali za kuwasaidia watoto yatima pamoja na wajane. Aidha pia amechangia kwa mawazo ujenzi wa madaris ya kina mama iliyoko Tabata Matumbi. Kwa hivyo tunaona ni mtu ambaye kwa hakika amejitolea katika nafasi yake aliyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutumikia Uislamu. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, sisi watangazaji wa Radio Sauti ya Qur'an, vijana wako, tunajua kwamba mwenzetu ameondoka, lakini hilo haliwezi kutufanya tukarudi nyuma na kuiacha hii kazi ya dawa. Tutaendelea kushikamana pamoja na kufuata miongozo yako ambayo wewe ulitupa siku ambayo ulituita kwenye kikao katika ofisi yako na kutupa nasaha katika mambo takriban manne. Jambo la kwanza likiwa ni maslahi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini ulituhusia kuhusu maslahi ya Waislamu wa Tanzania kama chombo cha habari, lakini pia ulituhusia juu ya maslahi ya taifa letu, kulinda heshima na kuwa wazalendo kwa taifa letu. Lakini mwisho pia Mheshimiwa Mufti ulituhusia juu ya kuweka usawa na mazingira mazuri kwa maslahi ya wafanyakazi wa Radio Sauti ya Qur'an. Kwa tafsiri hiyo nyepesi, tukiwa chini ya mlezi wetu, mkurugenzi wetu Sheikh Jumaa bin Hemed, yote haya tunayakumbuka na tunaendelea kuyafanyia kazi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa kutupa heshima hii ya kuwa mahala hapa kumwenzi kijana wako, binti yako ambaye umemlea, mtangazaji wetu wa Radio Sauti ya Qur'an. Nasi tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akujalie kheri na umri mrefu uweze kuwatumikia Waislamu wa Tanzania. Baada ya kuyasema hayo, naomba sote kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuzidi kumwombea dua marehemu dada yetu, lakini pia na mashehe zetu waliotangulia. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu na meza kuu, baada ya kuyasema hayo niseme wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa